Bwana Yesu asifiwe sana ndugu mtazamaji wa Niko Gospel TV, na karibu katika kipindi kingine kizuri cha Sakasaka. Na leo Sakasaka imepiga hodi katika ofisi ya Baba Askofu wa jimbo la Kigamboni, jimbo zuri kabisa ambako chombo cha Niko Gospel kinapatikana huko. Leo tumetembelea mahali hapa ili kuweza kupata mambo machache ya kanisa la Kigamboni. Nikizungumza kanisa la Kigamboni, maana yake ni makanisa yote, kwa sababu tumetembelea ofisini kwa Baba Askofu. Kwa hiyo karibu sana tuweze kusikia, utasikia historia yake, lakini pia utasikia lilipo kanisa na mwendelezo wake mpaka sasa. Lakini 2024 ni mwaka wa namna gani? Baki hapo hapo, Baba Askofu tunaenda kusema naye mambo machache hapa. Karibu sana na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Baba Askofu, Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina.
Shikamoo.
Marhaba.
Mungu akubariki sana kwa kazi ya Mungu.
Amina. Amina.
Tumejisikia vizuri sana kutukaribisha baba.
Ndiyo, amina.
Niko Gospel ni chombo ambacho kinatafuta habari za hapa na pale, lakini katika kutafuta mwisho wa mwaka tukaangukia ofisini kwako.
Ndiyo. Ndiyo, karibuni sana.
Asante sana.
Mimi naitwa Mchungaji Agrey Hajan Masao, ni mchungaji wa kanisa la Kigamboni Revival Center na askofu wa kanisa la Tanzania Assembly of God Kigamboni, jimbo la Kigamboni.
Amen. Amen.
Na namshukuru Mungu kwamba umetutembelea ofisini kwetu.
Amen.
Tunayo mengi ya kuweza kuongea kwa ufupi, lakini la muhimu sana ni kushukuru wewe kabisa kuanzisha chombo hiki.
Amen.
Mimi kama kiongozi nafurahia kazi ya Mungu inapopiga hatua, na hasa kwa sababu jimbo letu la Kigamboni kama tunasema kwamba ni jimbo la kimisheni ambalo mimi nina historia yake kwa ufupi, kwa sababu nakumbuka miaka 23 iliyopita hatukuwa kama tulivyo leo.
Amen. Ni jimbo la kimisheni. Miaka 23. Oh, muda mrefu.
Kigamboni unaiona sasa hivi imebadilika, lakini naamini kwamba ni kwa sababu ya watu waliojitoa kuhubiri Injili eneo la Kigamboni.
Ukiwemo wewe baba.
Ni kweli kabisa. Mimi nakumbuka nimeingia Kigamboni rasmi mwaka 2001 na mwaka 2003 tukaanza hili kanisa hapa la Kigamboni Revival Center, na nashukuru kwamba kipindi hicho tulikuwa na jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba makanisa yaliyoko Kigamboni yanafanya huduma.
2001. Ndio.
Nakumbuka tulikuwa na kitu kinaitwa UWAKI, na tulikuwa tunakwenda, nakumbuka sana hasa akina mama walikuwa na umoja mzuri sana ambao walikuwa wanatembelea na kila mwezi anakuwa kanisa hili kuomba, kanisa hili kuomba, kwenda kuomba.
Uhaki.
Yaani kwa kweli mimi nawasifu sana wale wanawake kwa sababu inawezekana ndio sababisha Injili kusonga mbele Kigamboni.
Ndio. Songa zaidi.
Maana mwezi alikuwa kuna wengine kuja wako Kigumo, mara Geza Ulole, mara kwa kweli wale wakina mama walifanya kazi nzuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi jambo la kwanza kabisa napenda kuwashukuru sana wanawake ambao wakati hatukuwa na jina.
Ndio.
Hatukuwa na jina.
Aise.
Tulikuwa tu ni wana, tulikuwa wakati huo tuko jimbo la tulikuwa naitwa jimbo la jina, najua tulikuwa section ya Temeke.
Ilikuwa section ya Temeke.
Temeke.
Temeke ilikuwa section wakati huo.
Sasa sisi tulikuwa section.
Ndio.
Lakini nakumbuka mwaka 2009 Kigamboni tukawa zone.
2009.
Tukawa zone.
Ndio.
Na 2012 tukawa section.
Ikawa section Kigamboni.
2016 tukawa jimbo. Na Maana kwamba tayari tulishakuwa na tunashukuru kwamba uongozi kupitia Askofu Kameta ambaye alikuwa askofu wa jimbo la Dar es Salaam wakati ule, jimbo la walikuwa wanaita jimbo la Kusini kama sikosei, akatutambua kwa zone.
Ndio. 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 Ndio.
Baadaye 2012 tukatambuliwa kwa section, 2016 tukawa jimbo.
Section. Jimbo.
Kwa hiyo mimi naona kwamba kuna mahali ambapo tumepiga hatua na shukuru Mungu kwamba hapa tulipofika tunaamini kwamba si kwa uwezo wetu sisi wala nguvu zetu, bali Mungu alikuwa ni nyuma ya mambo.
Ndio. Ndio.
Na hasa nikakumbuka sana wale wanawake ambao walikuwa wanafunga kila wiki, wanakwenda kila mwezi, wanakwenda kanisa hili, wanalala hapo siku tatu.
Kabisa.
Kwa kweli naweza kusema kwamba wale wanawake ndio walisababisha uamsho na kukua kwa kanisa kwa jimbo la maeneo yani la TAG Kigamboni.
Uamsho. Ndio.
Ndio, karibuni sana. Nafikiri ndio historia fupi sana ya jimbo la Kigamboni.
Baba, historia hii ngumu. Yaani hebu changamoto kidogo ilikuwa ni nini ya wakati huo?
Ya changamoto mimi kwa sababu nimeingia Kigamboni mwaka 2001 rasmi kama mhamiaji, ilikuwa ni naweza kusema kwamba ni eneo ambalo kwa hali kama vile imetelekezwa, imesahaulika kabisa.
Ndio. Imesahaulika. Ndio.
Maana hivi unavyoona Kigamboni hasa Vijibweni, eneo unavyoiona sasa hivi limejaa majumba na nini, haikuwa hivyo.
Hii Vijibweni ambayo kuna daraja la Nyerere.
Haikuwa hivyo. Ilikuwa ni eneo ambalo nyumba moja kwa hapa, nyingine kule, nyingine kule, nyingine kule. Na wakati mwingine unatembea huko njiani kwenda kwenye kisenta kile cha Vijibweni pale CCM, unapita kwenye majani kwa unaogopa kwamba labda kwa na nyoka na nini. Yeah.
I see.
Nakumbuka eneo lile la nyuma ya shule ya msingi pale tulikuwa na nyumba moja mbili tatu, na tulikuwa tunalima kule mihogo na viazi.
Vijibweni hapa.
Lakini sasa hivi huwezi kupata mahali pa kulima.
Vijibweni ni mji. Sasa hivi Vijibweni ni mji.
Kwa kweli. Kwa kweli nayo nashukuru Mungu kwamba niweze kusema kwamba kanisa ni chombo cha Mungu ambacho Mungu anapokipeleka mahali lazima italeta matokeo.
Amen.
Mimi nasema hivyo kwa sababu nakumbuka tulipoanza kanisa letu la Vijibweni Local Center, tukaanza maombi, tukaanza kushuhudia kuna kule, na kwamba baada pale anga likaanza kufunguka. Na wengine ambao walikuwa tayari kama vile kanisa la Mchungaji Nyenye kule kwa Changani ya na makanisa mengine yalikuwa mbali kidogo.
Likafunguka. Kwa Chaga ni kule.
Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio ilisababisha nuru ikaanza kuonekana Kigamboni.
Amen.
Ya na shukuru Mungu kwamba baada ya hapo tukaona wanakuja na wakati mchango wangu wakaanzisha kanisa pale Kati, Kati.
Nikushukuru. Ndio.
Kanisa la lile la Tungi kwa madogo lilikuwepo, lakini pia nalo lilikuwa katika hali ambayo sio nzuri, kaanza kuboresha, la kuja mjengo yuko pale, na makanisa mengi yakapanda sasa la Kibada kwa Mchungaji Mjopela na mchungaji Jennifer pia nafikiri alifuatia mahali miaka 2000 na nafikiri 13 au 14.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukaona mwanga unaanza nini? Unaanza kutokea ya
Tokea sasa. Nuru katikati ya giza.
nuru katikati.
Lakini una historia ngumu mzee.
Kwa kweli ndio navyoiona Kigamboni.
Ndio.
Ya, kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba baada ya kuwa tumeaminiwa na section ya Temeke tukawa zoni, kwa kweli tuanza kufanya kazi kwa kujiamini na kwa kujitoa.
Ndio. Ndio.
Na baada ya hapo 2012 rasmi tukawa section ya Kigamboni yenye zaidi ya makanisa 20, zaidi ya makanisa 20.
Section ya Kigamboni. Zaidi ya makanisa 2012 hiyo.
Lakini 2014 ya 15 wakasema imekuwa mengi, gaweni iwe section mbili. Kwa 15.
2012 ilikuwa ni kama makanisa 20 hivi.
Yeah.
Baada ya hapo makanisa mpaka 15, makanisa yakawa mengi zaidi.
Yeah. Kwa hiyo ikabidi tugawe yakawa na section mbili.
Wakati linakuwa jimbo Kigamboni 2016.
2016. Yeah.
Wakati nakuwa nafikiri wewe ni askofu wa kwanza katika jimbo hili.
Ndio, yeah.
Ni kama makanisa mangapi 2016?
Kwa kama 46.
Makanisa kama 46.
Yeah.
Leo tuko 2023.
Yeah.
Na tunafika makanisa kama mangapi?
Kuna makanisa 80.
Hongera sana baba askofu.
Amina, amina, amina.
Kazi kubwa umeifanya.
Kweli kabisa.
Yaani ndani ya hii miaka michache tayari makanisa 80.
Tuna makanisa 80 na tuna wachungaji 98 sasa hivi.
Wachungaji 98. Hongera sana baba. Naamini jimbo linakwenda kasi kwa sababu ya ile hali, ukiangalia unaingia uchungu mkubwa sababu umetoka na. Asante Baba Askofu kwa historia hii nzuri. Sasa baba, ni 2023 na tunaelekea mwisho wa mwaka. Natuambiaje baba kuhusiana na habari ya mwaka huu, unaionaje utendaji kazi wa mwaka na 2024 baba?
Ya, mimi kwa kweli kama mchungaji na pia kama kiongozi wa jimbo, mimi naamini kwa kanisa linavyoendelea mbele, sababu tuna mpango mkakati namba 2 ambao nasema miaka 13 moto wa mwisho.
Ndio. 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 Ndio.
Mimi naiona kwamba Kigamboni inakwenda kupiga hatua pamoja na changamoto zilizopo za kupata ardhi, za ujenzi, lakini bado Mungu anafanya kitu, sababu nikiangalia mambo yanavyokwenda hayalingani na hali halisi tunapambana nayo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wachungaji wameamka, wanajenga majengo makubwa na wale wana kiu za kupanda makanisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa mimi naamini kwamba 2024 tutakapokuwa mimi tutakwenda kufanya tathmini mwisho wa mwaka 2024 tutakuwa zaidi ya makanisa, kwa sababu lengo letu la jimbo tunatamani kwamba tuwe na makanisa 120.
Ndio. 120.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba kama ninavyosema slogan yetu kwamba pamoja na Bwana na kwa umoja.
Tatenda. Neno la Baba Askofu mwaka 2024 ni mwaka wa mafanikio. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani baba, kuna watu ambao wanajifunza kupitia jimbo hili jinsi ambavyo lilianza na hapa tulipofika, wanaona ni kasi kubwa, ni kasi kubwa sana ambayo baba unafanya. Jinsi gani unaweza kuhamasisha wachungaji, wainjilisti, walimu, watu mbalimbali. Hebu tupe neno.
Naomba nisome Zaburi ya 23.
Zaburi ya 23.
Nasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando majani maji ya utulivu huniongoza. Hunikuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la kivuli mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele ya yangu na machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, na nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi kama kiongozi, kama mchungaji na kama kiongozi, pamoja na mazingira, pamoja na uchumi ulivyo na nini, bado namwamini Mungu kwa 100%.
Ndiyo.
Hata kama nyakati tulizonazo ni ngumu sana kiuchumi, bado kuna hali ya upatikanaji wa viwanja na ujenzi wa makanisa kumekuwa na shida, lakini naamini Mungu kwa 100% kwamba kwa sababu kazi hii sio ya kwetu sisi, tumepewa ajenda na Mungu wetu kupitia na Yesu alivyosema kwamba nendeni mkafanye watu wote wanafunzi. Mimi namuona Mungu 2024 akifanya mambo makubwa katika jimbo la Kigamboni. Kama mtunga Zaburi ya 25 anasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ni kweli kabisa. Mimi nitawaomba wachungaji wenzangu na viongozi wenzangu kwamba kazi hii ina mwenyewe. Sisi ni mawakala, sisi ni watendakazi, na kama ndivyo tujitie nguvu katika Bwana, maana hatatufanikisha tu, hatutakuwa kama tulivyo, tutaendelea kupiga hatua mbele zaidi. Kwa maana nikiangalia tulikotoka na tulipo sasa hivi, hakika najua kwamba hatukuwa sisi peke yetu. Mungu alikuwa pamoja nasi katika safari hii na ataendelea kuwa pamoja nasi katika safari zote. Kwa hiyo mimi niwaombe wachungaji wenzangu na viongozi wenzangu kwamba tujitie nguvu katika Bwana kulingana na mpango mkakati wa kanisa letu kwa miaka 13 moto wa mwisho, kwamba Kigamboni iweze kupiga hatua, na Mungu siku zote anatumia watu wenye nia nzuri. Na ndio maana kusema maandiko katika kile kitabu cha Warumi sura 8:28 nasema pamoja na mambo hayo Mungu fanya kazi na wale wa mpendao. Kwa hiyo niwaombe wachungaji wenzangu na viongozi wenzangu, sisi tumechaguliwa kwa wakati huu kama watendakazi shambani mwa Bwana. Kwa hiyo tukatende kwa moyo mmoja, kwa sababu mbele yetu kuna ujira.
Kwa sababu tulikotoka ni mbali na tunajua kwamba tunakwenda kwenye mafanikio. Kwa 2024 naiona kwamba ni mwaka wa mafanikio. Sioni kwamba ni mwaka wa matatizo, ni mwaka wa mafanikio.
Amen.
Maana kazi hii ina mwenyewe na sisi tunaamini Mungu aseme maamuzi.
Amen.
Ndio.
Baba Askofu, nakushukuru sana.
Ndio.
Asante sana kwa ujumbe huu mzuri ambao unatia moyo, unatia nguvu, na kwa hali hii tunaona mafanikio.
Ndio. Sawa.
Najisikia kusisimka sana. 2024 Baba umenipa nguvu, naona nianze kasi nyingine.
Kwa kweli ndivyo itakavyokuwa.
Amen.
Najua ni kusema pamoja na Bwana, kwa umoja na kwa pamoja tutatenda.
Tatenda makuu.
Huo ni ukiri wa hali ya juu sana.
Amen.
Na kwamba pamoja na Bwana, maana hatuko peke yetu.
Tuko na Bwana.
Tuko pamoja na Bwana.
Amina Baba.
Yeah.
Baba, nakushukuru sana.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Asante sana. Mungu awabariki sana.
Asante sana mzee wangu.
Niko TV.
Amen.
Mungu awabariki, awatie nguvu katika 2024.
Amen.
Mkatende zaidi ya kile mlichokifanya.
Amen.
Nasema kwamba sababu na mwaka mmoja. Kwa hiyo naamini kwamba utakuwa mwaka wa mafanikio kweli.
Amen.
Asante.
Tunapokea Baba Askofu.
Amina, amina.
Nashukuru sana.
Amina, amina.
Barikiwe sana.
Asante sana.
Barikiwe sana ndugu mtazamaji, tulikuwa kwa Baba Askofu na ujumbe tunaondoka nao ni mwaka wa mafanikio.
Yeah.
Barikiwa sana. Shalom shalom.